Karibu sana kwenye mfano wa kwanza, na hapa tutajifunza eneo la mstatili. Swali linasema tafuta eneo la mstatili wenye urefu wa sentimita 17 na upana wa sentimita 9. Hatua ya kwanza tunatakiwa tuchore umbo la mstatili. Mimi umbo langu la mstatili ni hilo. Wewe unaweza ukalichora kwa marefu na kadhalika, lakini uwe mstatili. Hatua ya pili, kwa hiyo hatua ya kwanza ya kuchora tumekamilisha. Hatua ya pili tunatakiwa tulipe herufi. Mimi nasema kona ya kwanza ni A, kona ya pili ni B, kona ya tatu ni D, kona ya mwisho ni C. Kwa hiyo umbo langu urefu ni AB na DC, upana ni AD na BC. Kwa hiyo lina uwezo wa kutamkika. Huo ni mstatili ABDC, unaongeleka. Kwa hiyo hivyo ndio inavyotakiwa. Kwa hiyo weka herufi kwenye kona za umbo lako, na herufi tunaziandika kwa herufi kubwa. Kwa hiyo kuweka herufi au kulipa jina tumekamilisha. Baada ya hapo, andika vipimo. Tumeambiwa urefu ni sentimita 17. Unaweza ukaandika kwenye upande wa AB au ukaandika kwenye upande wa DC, popote pale ni sentimita 17, au ukaandika mote kwenye AB na DC sentimita 17. Mimi nimeandika kwenye AB kwa sababu ukiandika hapo juu ni sawa sana umeandika pale chini. Lakini upana ni sentimita 9. Kwa hiyo unaweza ukaandika upande wa AD sentimita 9 au ukaandika upande wa BC sentimita 9, au ukaandika mote kwenye AD ukaandika sentimita 9 na kwenye BC ukaandika sentimita 9. Lakini mimi nimeamua kuandika kwenye upande mmoja ambaye ni BC kulingana na nafasi yangu hapo ilivyo. Kwa hiyo ni sentimita 17 urefu, sentimita 9 upana. Unapochora mstatili hakikisha urefu kweli unaonekana ni urefu, kwamba usije kuonekana urefu ni sawa na upana. Urefu uwe mrefu zaidi kuliko upana. Kwa hiyo tumemaliza kuandika vipimo. Baada ya hapo tunaenda kwenye kufanya swali letu. Hatua inayofuata ni kuandika kanuni. Kwa hiyo tutamwambia kwamba eneo ni sawasawa na urefu mara upana. Eneo ni sawasawa na urefu mara upana. Kwa hiyo ukishamwambia hivyo, hatua inayofuata ni kuchukua taarifa. Hatua inayofuata ni kuchukua taarifa, ambapo sasa tutasema kwamba urefu mara upana. Huo urefu ni ngapi? Kwa hiyo urefu kwenye umbo letu ni AB au DC. AB au DC mote ni urefu, ni sawasawa na sentimita 17. Upana ni sawasawa na AD au BC. AD au BC mote ni sentimita 9. Kwa unapochukua taarifa muonyeshe kwamba ni wapi hadi wapi. Ukisema urefu sawasawa na AD au BC, maana yake utakuwa umepotosha. Kwa hiyo unatakiwa uonyeshe. Kwa hiyo unapoandika swali na kulifanya, yule atakayesahihisha aone kwamba okay, huyu hajabahatisha, aone kwamba havutiwe na mpangilio wa kazi yako. Asante sana. Baada ya kuchukua taarifa, tunaenda kuweka taarifa zetu kwenye kanuni. Tumesema eneo sawa sawa na urefu mara upana. Kwa hiyo sawa sawa sasa urefu, baada ya kuandika neno urefu tutabeba sentimita 17 kwa sababu tumesema urefu sawa sawa na sentimita 17, itakuwa sawa sawa na sentimita 17 mara upana ambao utakuwa ni sentimita 9. Kwa hiyo tutachukua sentimita mara sentimita itakuwa sawa sawa na sentimita za eneo au sentimita kipeo cha pili. 17 mara 9 utapata 153. Kwa hiyo ni sentimita za eneo 153. Kitu cha msingi, hakikisha unafuata utaratibu na namna ya kufuata hatua. Asante sana. Karibu katika mfano wa pili wa kutafuta eneo la mstatili, na tutaanza na swali letu ambalo tumeambiwa atafute eneo la mstatili wenye urefu wa sentimita 25 na upana wa sentimita 16. Hatua ya kwanza tutachora umbo letu ambao huo ndo mstatili wangu, na baada ya hapo tukimaliza kuchora umbo tutaweka jina au tutaweka herufi kwenye umbo letu. Hapo nimesema ni R, kona ya pili ni P, kona ya tatu ni J, kona ya mwisho ni L. Kwa hiyo umbo letu ni R P J L, ndio mstatili wetu. Lakini baada ya hapo tutaandika vipimo kwenye umbo hilo. Kwa mujibu wa maelekezo tuliopewa, tumeambiwa urefu ni sentimita 25. Kwa hiyo kwenye urefu tutaandika sentimita 25. Baada ya hapo tumeambiwa upana ni sentimita 6. Kwenye upana tutaandika sentimita 16 samahani. Tumemaliza kuchora umbo na kuandika vipimo. Hatua inayofuata ni kuandika kanuni. Tutamwambia kwamba eneo ni sawasawa na urefu mara upana. Anayetakiwa kutusaishia yule Hafahamu, sisi ndio tumfahamishe kwamba eneo ni sawasawa na urefu mara upana. Baada ya hapo tutachukua taarifa kwenye umbo letu, urefu ni ngapi na upana ni ngapi. Kwenye umbo letu urefu ni RP na au JL ni sentimita 25. RP au JL ni sentimita 25. Kwenye umbo letu upana ni ngapi? Natakiwa tuchukue taarifa. Upana ni RJ au PL ni sentimita 16. RJ au PL ni sentimita 16. Kwa nini naandika pande zote mbili za vipimo? Kwa sababu hapa ni sawa na hapa. Kwa hiyo atakayechukua hapa na atakayechukua hapa yuko sahihi. Atakayechukua hapo juu kwenye RP na atakayechukua kwenye JL pia yuko sahihi. Baada ya hapo tunaendelea kufanya swali letu kwa kuingiza vipimo vyetu kwenye kanuni. Kwa hiyo tutasema ni sawa sawa na urefu ambaye ni sentimita 25 mara upana ambao ni sentimita 16. Kwa hiyo sentimita mara sentimita zitakuwa ni sentimita za eneo. Kwa hiyo sentimita mara sentimita ni sentimita za eneo. 25 mara 16 utapata 400. Kwa hiyo ni sentimita za eneo 400. Hakikisha unafanya mazoezi ya mara kwa mara, rudia mifano hapo nyuma na ujiweke imara zaidi. Tutakuwa na mfano mmoja wa mwisho. Asante. Karibu kwenye mfano wetu wa tatu. Swali linasema Musa alilima bustani. Baada ya afisa kilimo kutembelea, aligundua kuwa bustani hiyo ina umbo la mstatili ambapo urefu wake ni meta 14 na upana wake ni meta 10. Tafuta eneo la bustani ya Musa. Ishu ya bustani hapo ni namna tu ya kujengea picha, lakini cha msingi amekwambia umbo la bustani lilikuwa ni mstatili. Kwa utakavyochora umbo utachora umbo la mstatili. Umbo la mstatili mimi ni hilo, talipa herufi au jina, ambapo mimi nimeamua kuweka jina hilo, lakini kwenye sehemu ya urefu amesema urefu wake ulikuwa ni meta 14. Kwa hiyo tutaandika ni meta 14. Kipimo tulichopewa ni meta, lakini pia kwenye upana tumeambiwa ni meta 10. Kwa hiyo sehemu ya upana tutaandika meta 10. Kwa hiyo baada ya kuandika vipimo ambapo ni sentimita 14 na sentimita 10, hatua inayofuata ni kuandika kanuni. Tunasema eneo sawa na urefu mara upana. Baada ya kuandika kanuni, tutaenda kuchukua taarifa kutokana na kanuni yetu inayotuambia. Kanuni yetu inataka vitu viwili, urefu na upana. Kwa hiyo utamwambia urefu ni GH au TS. Urefu ni GH au TS ni meta 14, lakini upana ni GT au HS ni meta 10. Baada ya hapo tutaingiza taarifa zetu kwenye kanuni. Kwa hiyo tumemaliza kuchukua taarifa, tutaingiza taarifa zetu kwenye kanuni kwa ajili ya kukokotoa swali. Kwa hiyo tutamwambia ni sawa sawa na urefu ambao ni meta 14 mara upana ambao ni meta 10, ambapo itakuwa ni sawa sawa meta mara meta ni meta za eneo. 14 mara 10 ni 140. Kwa hiyo eneo letu la mstatili huu ni meta za eneo 140. Asante sana. Tuangalie zoezi hapo mbele kwa ajili ya kufanya mazoezi zaidi. Fanya zoezi hili na utakuta majibu hapo chini. Hakikisha unafuata hatua zote kwa umakini na usahihi zaidi. Asante sana.